Habari washonaji, karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa wageni nawakaribisha sana katika chaneli hii ambayo inatoa mafunzo ya ushonaji. Somo letu la leo linahusu jinsi ya kukata mkono wa msingi, basic sleeve. Mkono wa msingi ndio mkono ambao utatusaidia kutoa design zote za mikono. Karibuni sana.
Kwa kuanza unatakiwa uwe na karatasi lako kama hivi, na hili karatasi linatakiwa upana wake uwe upana wa mkono, bicep. Mpana wa mkono ule unaongeza na sentimita 1 ama 2 kwa ajili ya nafasi. Na kama unakatia moja kwa moja kwenye kitambaa chako, basi hakikisha umeacha nafasi ya kushonea pale pembeni. Sawa. Sasa ukishakuwa na karatasi lako kama hivi, unakunja mara mbili. Unakunja mara mbili kama hivi. Sawa. Baada ya hapo utaweka mstari wa kuanzia. Huu utakuwa ndio mstari wetu wa kuanzia, mstari wa bega. Sawa, tunajua mkono unaanzia pale begani. Na mimi hapa leo na draft mkono mrefu. Wewe kama una draft mkono mfupi, fuata tu hatua hizi hizi. Ila tu labda kitu kitakachotofautiana ni kwamba wa kwangu mimi utakuwa mrefu, wa kwako utakuwa mfupi. Sawa. Na kwa kuanza kwa vipimo vya urefu, tunatakiwa tuwe na urefu wa kutoka bega pale mkono unapoanzia mpaka usawa wa bicep chini ya kwapa hapa. Kwa hiyo kwa mimi kipimo changu ni sentimita 11, naweka alama hapo. Sawa. Na mimi kwa kuwa na draft mkono mrefu, natakiwa niwe na kipimo cha urefu wa kutoka bega mpaka kwenye kiwiko pale mkono unapokunjika. Kwa mimi ni sentimita 28, iko hapo, na urefu wa mkono wangu ni sentimita 55, iko hapo. Nanyosha mistari yangu. Sawa. Kwa hapa tuna mstari huu wa kuanzia, hapa ni mstari wa bega, huu ni mstari wa bicep chini ya kwapa hapa, alafu huu ni mstari wa kiwiko. Sawa, na huu ni mstari wa urefu mzima wa mkono. Sawa. Baada ya hapo sasa unakuja unaingiza kipimo chako hapa kwenye mstari wa bicep, unaingiza sasa kipimo chako cha mzunguko huo wa bicep. Ninaposema bicep ni hapa kwenye mkono hapa palipojaa hapa juu, sijui ndio tunasema paja la mkono hapa juu palipojaa. Kwa kawaida mkono huwa tunapima urefu na upana. Sasa ule upana wa mkono ndio kipimo unakuja kukiweka hapa. Kwa mimi ni sentimita 30, nikigawa kwa 2 napata 15, naweka alama hapo. Sawa. Nakuja naweka na kipimo changu kwenye kiwiko hapa, kipimo cha mzunguko wa kiwiko. Kwa mimi nikigawa napata 13, naweka hapo. Na mzunguko wa mkono wangu pale mwisho mkono unapoishia hapa, hapa mwisho mkono unapoishia, kwa mimi ni sentimita 11. Nikishagawa naweka alama hapo, naunganisha mistari yangu hivyo. Sawa. Baada ya hapo natakiwa kuunganisha sasa kutoka pointi hii hapa mpaka hapa namna hiyo. Sawa. Alafu baada ya hapo sasa pima huu mstari wako una urefu kiasi gani, huu mstari kutoka hapa mpaka hapa. Sawa. Ukishaupima hichi kipimo unachokipata hapa kigawe kwa 4. Sawa. Ukisha kigawe kwa 4 unakuja sasa unaweka alama zako, unatakiwa upate portion 4 kwenye huu mstari. Sawa. Kwa mimi hapa nikishagawa ili nipate Nishapata alama yangu ya kwanza hii, ya pili hii, ya tatu hii. Kwa hapa nina portion zangu nne, hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sawa. Baada ya hapo, hapa kwenye mstari wa kwanza huu panda juu sentimita 2, weka alama hapo. Sawa. Hapa kwenye mstari wa pili huu, kwenye alama ya pili weka sentimita 1.5 hapa. Alafu ukija kwenye hii portion ya tatu hapa, toka hapa mpaka hapa mwisho, kigao hiki kinafasi katikati. Sawa, kisha kigawa katikati hapo ulipopagawa katikati, shuka nusu sentimita hapo. Alafu chukua rula yako, tengeneza curve kutoka hapa ipite hapa, ipite hapa, ipite hapa, alafu ije imalizie. Kama huna rula, we tumia tu mkono, naenda taratibu, utafanikiwa tu. Hivi vitu sio lazima sana kuwa na rula, ni wewe tu na utundu wako. Kwa mpaka hapa tumeshatengeneza sasa curve ya mkono kwa upande wa nyuma. Sasa tunatengeneza curve ya mkono kwa upande wa mbele. Kwa upande wa mbele sasa inatakiwa utoe rula yako hapa au utengeneze curve kutoka hapa ije mpaka kwenye nafasi hii, alafu ikitoka hapa ije moja kwa moja mpaka mwisho. Tizama nini ninachokifanya hivyo. Kama mnakumbuka wakati wa kukata kiwiliwili tulikuwa tukikata mkono wa mbele huwa tunatumbukia kidogo, mkono wa nyuma huwa hautumbukii sana, na hii ndio sababu. Kwa hiyo kwenye kukata utakata mstari huu ndio utakuwa upande wa nyuma na mstari huu utakuwa ndo upande wa mbele. Kwa mpaka hapo tumemaliza kuchora mkono wetu, na sasa tunakata. Na huu ndo mkono wa msingi. Mkono wa msingi maana yake ndo unatusaidia kupata staili zote za mikono. Staili zote za mikono zinatokana na mkono huu wa msingi. Kwa hiyo hapa tutakata mstari huu kwanza wa nyuma na mstari huu wa mbele. Kwa mpaka hapa mkono wetu upo tayari namna hiyo. Kwa hiyo hapa tunaweka alama, huku ni nyuma na huku ni mbele. Mpaka hapa tumefika mwisho wa somo letu kwa siku ya leo. Leo somo letu lilikuwa ni fupi tu. Kama umependa somo langu, naomba ucomment, ushare, ulike na pia usiache kusubscribe channel yangu kwa sababu bado kuna masomo mengi mazuri yanafuata.